Serikali haina pesa za kuwalipa, Duale ambia wauguzi wanaogoma. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media. Naomba uchukue sekunde yako moja upige subscription. Waziri wa Afya Aden Duale Jumamosi alisema kwamba serikali haina pesa za kuwapa ajira ya kudumu wahudumu wa afya 8,500 ambao wamekuwa wakiandamana katika afisi yake. Badala yake Bwana Duale aliwataka waandamane waandame magavana samahani na bunge la kitaifa na seneti kuhusu masaibu yao. Naomba mnisikize nyie wauguzi, nina shilingi bilioni 3.5 pekee za ajira ya mkataba ambao mnayo kwa sasa, akasema akiwa Garissa. Bwana Duale alisema alishangaa kuwaona wauguzi hao wakigoma nje ya afisi yake ili hali katiba inasema wazi kuwa wanastahili kulipwa na kaunti. Kama wewe ni muuguzi na ulitia saini mkataba na kaunti, basi utalipwa na kaunti yako kufikia Julai 1 mwaka 2025. Natuma orodha ya malipo ya wauguzi kwa kaunti zote, aliongeza. Ni gavana ndiye atajua iwapo umekuwa ukifanya kazi au la. Sasa nitajua aje kile kinachoendelea kwenye kaunti yako kama nimekaa jumba la afya, akauliza. Zaidi ya wahudumu 8,500 ambao waliajiriwa kwa kandarasi chini ya mpango wa afya bora kwa wote UHC wamekuwa wakiandamana wakitaka wapewe ajira ya kudumu na pensheni. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna alikuwa amemtaka Bwana Duale apate suluhu ya kudumu kwa malalamishi ya maandamano ya wauguzi hao. Bwana Duale, tafadhali tafuteni njia ya kusuluhisha utata huu wa wahudumu wa afya waliokuwa chini ya mpango wa UHC ambao wanataka ajira ya kudumu, akasema Bwana Sifuna. Kwa mujibu wa katibu huyo wa ODM, serikali ya kitaifa ina pesa za kutosha kuajiri wauguzi na wahudumu wengine wa afya. Hawa wahudumu wa afya wanajali maslahi yao. Akaongeza akisema amekuwa akipokea simu na jumbe kutoka kwa wahudumu wa afya, hasa wauguzi ambao wanaandamana kutaka kupewa ajira ya kudumu. Hata hivyo, Bwana Duale amekuwa akisisitiza kwamba wauguzi hao wanafaa waandamane ama waandame bunge la kitaifa na seneti ili wizara yake iongezwe mgao ndipo wapate pesa za kuajiri. Viongozi wenu waende seneti na bunge la kitaifa kuuliza pesa zaidi ili mpate ajira ya kudumu, alisema. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Hii ni RN Media.